Masanja Television, we do gospel.
Yes, mtazamaji wa Masanja TV, jina langu naitwa 16OG. Leo niko mtaani Makumbusho. Nimekuja kupiga story na wadau kuhusiana na swala hili hapa, hasa hasa makondakta. Makondakta wengi wako rafu kwenye swala zima la muonekano, mavazi, au sio? Twende kazungumze nao tufahamu tatizo lao ni nini hasa, kwa nini wako rafu. Mtu unakuta muda mwingine amevaa nguo imechanika chanika, nini tatizo hasa, au sio? Behind the camera amesimama mchongo mzima Charles Vigelo, na unaweza kuniona nang'aa kuanzia hapa mpaka hapa, au sio? Kwa hiyo ambaye bado hujasubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Masanja TV, hakikisha una subscribe ili wa kwanza kupata notification na exclusive mbalimbali ambazo tunaonyesha hapa hapa kupitia Masanja TV. Wewe unadhani kwa nini makondakta, au sio, na madereva wengi kwenye masuala mazima ya mavazi wanakuwa wako rafu? Nini hasa tatizo?
Urafu wa mtu ni asili yake toka nyumbani kwao alivyolelewa. Kwa hiyo uchafu unaanzia toka utoto. Huwezi kuwa rafu wakati unajua toka mtoto unaambiwa kaoge, vaa nguo, usivaa hiyo chafu, imechafuka, badilisha. Kwa hiyo ni asili ya mtu tu, sio kama mtu anapenda kuwa hivyo.
Makondakta wengi ni wanaonekana na wanafahamika kwamba wako rafu sana, hasa kwenye swala zima la mavazi. Lakini mwanangu naona uko bie bie, uko smart.
Ndio.
Unazungumziaje hilo?
Kuna wengine si unajua kazi zenyewe hizi ndugu yangu za dewaka. Kuna wengine wanachukua dewaka, mtu anashuka leo, kesho mtu anavaa nguo hizo hizo, kwa hiyo mtu hata muda wa kufua anakuwa hana.
Unawashauri nini ambao wako rafu?
Na washauri tu wabadilike, wao wasafi kama sisi.
Tuko tofauti, lakini makonda aliposema konda sasa na mimi vile vile, lakini mimi niko tofauti na wengine. Kama unavyoniona, mbona niko fresh. Siko rafu. Naongea nao fresh abiria kama kawaida.
Ukija swala zima la mavazi, makonda mengi wanasema kwamba unakuta mwingine anavaa suruali 10, mwingine unakuta amevaa nguo zimechanika chanika. Wewe unalizungumziaje ile ukiwa kama kondakta? Na unaambiaje watu kwa nini mnakuwa hivyo katika hali hiyo?
Sio wote, yani tunatofautiana. Kwa sababu wewe nilivyo hapa, nilivyo hapa nina nguo ya ndani tu na suruali. Ona bwana, na ukiniangalia na fulana ndani, sina singlet na yani kwamba joto lenyewe hapa sioni. Kama niko fresh.
Poa mwanangu, ngoma inaenda wapi ile?
Hiyo ngoma ndio Tabata cha ng'ombe.
Tabata cha ng'ombe, Tabata cha ng'ombe, au sio? Tunaamsha zetu.
Kwa kweli siwezi nikazungumzia, manake kila mmoja ana mwonekano wake mwenyewe jinsi anavyojiweka.
Kwa wale ambao wanajiweka rafu, unawashauri nini?
Sio vizuri kwa kweli, kwa sababu hii kazi inabidi ujiweke vizuri, uonekane kwamba wewe konda uko safi. Sasa kujiweka rafu rafu unajipotezea.
Kuna wale vijana ambao wako mtaani saizi wanadharau makondakta, kazi ambao wanaifanya wanaona kama ni watu ambao hawana nyuma wala mbele. Wamekaa tu mtaani, kazi yao ni kuchati, kulala vitandani. Unawashauri nini?
Mimi nachowaomba wabadilike tu kweli. Vijana sasa hivi nafikiri tukue wachapa kazi, sasa kujibweteka kumdharau konda unakuwa unapotea. Kweli unapotea. Ni hilo tu yani.
Huo sio uchafu. Sisi tunaingia chini tu kama sema kwa tairi kipasuka tunafungua, tunalala chini, tunapiga jeki, lazima tuchafuke mwanangu.
Kwa lazima mwe.
Tuchafuke, lazima tuchafuke.
Okay, kuna watu ambao wanadharau hii kazi ambayo mnaifanya nyinyi. Vijana wapo tu hawana kazi, lakini wanadharau kama makondakta bwana, kazi yao kazi gani ya ukondakta? Unawashauri nini?
Au kama ngedere tunaona mtu akisahau kasi hii. Hivyo hivyo mwanangu.
Watu wengi wanasema kama makondakta wengi mko rafu, wachafu, mnavaa nguo zimechanika chanika, milegezo, mnakuwa rafu rafu. Unalizungumziaje hilo?
Sio kweli mwanangu. Sema kuna wengine ambao wanakuwa wanajisahau. Kwa mfano kama mtu ambaye unavuta bange, anakuwa anajisahau sana. Ila kuna wengine ambao wanakuwa wasafi,
Wewe unawashauri nini ambao wachafu?
ambao wachafu. Na washauri sana wajitahidi sana wavae nguo safi.
Au sio?
Hata mimi ni kazi kama kazi zingine.
Kuna vijana wavivu mtaani wanataka kufanya kazi, au sio? Wamelala wanadharau kazi ya ukonda. Wewe unawashauri nini?
Na washauri sana wajitume sana kazi. Kazi ndio kila kitu.
Eti eh? Haina noma mwanangu.
Poa, tutaonana.
Wagwan wagwan.
Hapana, hii ni kazi kama kazi nyingine. Na waomba wasidharau hii kazi, ndio inalisha watoto na familia na tunasomesha kwa ajili ya hii kazi. Kwa hiyo wasidharau.
Tukiachana na hilo, watu wengi wanasema kwamba makondakta na madereva wengi wako rafu, wachafu wachafu. Kwa wale wachafu, wewe unawashauri nini? Na wanaozungumzia hilo unawaambia nini?
Madereva sio wachafu wala makondakta sio wachafu, isipokuwa zile nguo ndo zinakuwa chafu, kwa sababu gari moja ina uniformu mbili, ya dereva na ya kondakta. Sawa. Wakati tajiri ndo kazinunua huko VETA, kazinunua mbili tu. Sasa mimi dereva sina uwezo wa kununua hizo uniform shilingi 40,000 50,000. Nanunua naipata wapi? Inabidi mimi ni lazima nivae ile aliyoachia mwenzangu niivae na mimi. Umeelewa hiyo?
Okay. Asante kwa time yako.
Sasa sikiliza nikwambie, mingo mbele.
Poa.
Smart boy.
Smart boy. Kwa wale makondakta ambao wako rafu, wewe unawashauri nini?
Yeah.
Unajua sio kila kondakta ni yuko rafu. Ila isipokuwa sometimes makondakta anakuwa rafu kutoka na matajiri wenyewe. Ushaelewa? Sababu hii kazi ya daladala kuna watu wengine wanakuwa kama ajira kwa upande wao, kuna wengine sio ajira. Sasa mtu akifikiria awe smart katika swala la mavazi afu kazi yenyewe adumu nayo, ndio hapo nakuta zile suti anazozikuta kwenye gari anazitumia hizo hizo kwa sababu anajua kigezo kwamba mimi nitafanya kazi siku mbili nitashuka, hata nikishona napata hasara. Kwa hiyo ndio unakuta wengi sana wanakuwa rafu, lakini sio kila mtu anapenda kuwa rafu kwa sababu hii ni kazi kama kazi nyingine. Ushaelewa? Yaani ukipiga mahesabu mtu wa daladala na mtu wa ofisini, yaani mtu wa daladala hip hop kuliko hata mtu wa ofisini, ushaelewa? Lakini kutokana na hii kazi yenyewe jinsi mabosi wanavyoichukulia, Ndio maana unaona makondakta wenyewe madereva wanakuwa rafu.
Sawa sawa.
Lakini sio kama wanapenda, watu wanapata fedha. Lakini
Hapo hapo kuna vijana ambao saizi wamelala, wanachati, hawafanyi kazi, wanadharau hii kazi ambayo mnaifanya nyinyi, unawashauri nini?
Kikubwa ni kupambana kwa sababu maisha ni magumu, na ukisema maisha magumu kumekaa, yani anazidi kuwa magumu. Hiyo maisha magumu unatakiwa ufanye kitu ambacho kinakuumiza kichwa na upati jibu. Lakini ukiwa umekaa hapo unasema maisha magumu, kweli yanakuwa magumu. Mimi ninachowashauri waweze kujitokeza, watafute kazi. Kazi zinatafutwa, kazi huwezi kuletewa nyumbani. Ukiwa umelala una chat, basi maisha nao pia atakuchati vile vile. Ushaelewa? Issue ndio hiyo.
Kinondoni Kariakoo hiyo, Kinondoni Kariakoo hiyo. Inakuwaje mwanangu?
Poa poa.
Kama kawa?
Shwari shwari.
Ukiwa kama conductor au sio? Kuna vijana ambao wanadharau kazi ambayo unaifanya wewe, unawashauri nini?
Shauri sema mwana wanadharau kazi kwa sababu kazi ni kazi. Ndio.
Okay, kuna ambao wanasema kwamba makondakta nyinyi mko rafu sana. Wewe unawaambia nini?
Ah, si kweli hiyo. Ni uzushi.
Kwa wale ambao wako rafu unashauri nini?
Alafu naona tabia hiyo waache tu. Waangalie maisha, sababu maisha ni magumu. Wasimame kwenye kama maisha tu. Ndio.
Sawa sawa. Ngoma inaenda wapi?
Kariakoo.
Kinondoni Kariakoo? Haya, twende Kariakoo hapo, Kariakoo moja. Tusepe zetu hivi mwanangu.
Hilo liko kwenye changamoto kwa sababu kazi yenyewe kama hii hapa leo ninayo, kesho unakuta sipo. Na ndio maana unakuta suruali kama hizi za daladala unakuta kiuno shilingi 40, mwingine anavaa kiuno 22, mwingine 32. Lakini sasa mtu kashaacha kazi, huwezi kuja kumwambia kwamba eti nishonee suti zangu mimi kama mimi.
Kweli wengi wetu hatujisamini kwa mavazi, lakini inatokana na matajiri wanakuwa wazito sana kununua uniform. Mtu anakuwa na uniform moja, anarudi usiku saa 6. Ile hali ya kuifua kesho mgeni wako kazini kwa shida. Ndio hali hiyo inatokea hiyo.
Unawashauri nini matajiri wa magari?
Matajiri wanashauri wanunue uniform, wanunue uniform ya 2 3, wamkabidhi dereva, kondakta. Usafi wanakuwa wasafi, lakini kutokana anakuwa na uniform moja, ndio hali inajitokeza hiyo.
Nimetoka kupiga story na madereva pamoja na makondakta. Wamefunguka mengi kuhusiana na swala hili. Watu wengi wamekuwa wakiwadisi sana madereva pamoja na makondakta kwenye swala zima la muonekano. Wengi wao wako rafu, wachafu, wanavaa masuruali ambayo hayaeleweki, makaratasi hivi na hivi, havieleweki vitu ambavyo wanavivaa. So wamefunguka mengi, nadhani umeyasikia zaidi, umepata majibu kutoka kwao wenyewe. Niko Makumbusho, hili ni show la kibabe kabisa la Jasho la Kitaa. Nikwambie tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Masanja TV, hakikisha una subscribe ili wa kwanza kupata notification na exclusive mbalimbali ambazo nakudondosha hapa hapa kupitia Masanja TV. Of course, kwa ambacho umekisikia unaweza ka drop comment yako hapa chini. Nyuma ya kamera amesimamia mchongo mzima Charles Vigelo, ndio maana umeniona nang'aa kuanzia juu mpaka chini. Unaweza kumpata kupitia akaunti yake ya Instagram kama Charles_Vigelo. Of course mimi naitwa 16OG. Unaweza kunipata kupitia akaunti yangu ya Instagram kama 16_OG. Utakuwa umetisha kinoma noma noma. Tukutane tena next time muda mwingine wakati mwingine hapa hapa Masanja TV. Hii ni Jasho la Kitaa. Mimi na sepa zangu kama hivi, naenda kudandia zangu gari na sepa. Bye bye. Usikose kusubscribe, usiache. Sepa.
Masanja Television. We do gospel.